Na sasa kutokea Punch Kickboxing Club, huyu hapa ana kilo zake 62.6, Khalfan Hamis. Khalfan Hamis anaingia kwenye red corner kutokea mji kasoro bahari, Gairo, Morogoro. Huyu hapa ana kilo zake 63.5 kwenye blue corner, Alitach Khoya. Na kisha yeye kukaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote.
Tunacheza mchezo wa raundi tatu, naomba tuzingatie sheria. Nahitaji nidhamu, nahitaji mchezo mzuri. Usimpige mtu chini ya underbelt, usimpige nyuma ya kisogo. Mtu akienda chini, enda kwenye mtu kona apate kuhesabiwa. Na sitomhesabia mtu kinisimamia nyuma. Tumeelewana? Ukizidiwa piga goti ni kuokoe. Natakia mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Seconds out of the ring.
Tulishamuona Khalfan Hamisi, tulishai kumuona.
Khalfan Hamisi.
Sasa hey, shughuli imeanza.
Yeye kumekucha.
Hii ni movie.
Kumekucha. Kumekucha. Anasema mimi sitaki kukuweka.
Huyu kutoka Gairo aondoe kile kitu cha kwenye sinema, jinsi watu wanavyopigana kwenye sinema na jinsi watu wanavyopigana katika ukweli. Alivyoingia ameingia kama kwenye movie. Khalfan Hamisi ni mtu ambaye anakuwa na utulivu sana sana.
Ndio tunamuona hana haraka. Unajua huu ni tulishasema raundi tatu. Hasa haraka ya nini? Mimi tutacheza tu raundi ya kwanza ipo, iko ya pili, iko ya tatu. Wewe ruka ruka. Kuna mtu aliruka ruka mwanzo hapa akaumia shingo. Sasa wewe ruka ruka, tutakutana tu. Sisi tuko wawili bwana, mimi na wewe. Safi, nimepokea leo keki cha mtoto.
Amesikia tayari mguu wa huyu jamaa ukipiga huko vipi. Kwa hiyo Khalfan kashonja vyote, kashapima huyu jamaa yuko vizuri kwa sehemu gani.
Nguvu zake zikoje, anafanya nini? Na bado anajaribu kumwangalia, anamsoma. Safi, kapiga pakati nzuri Khalfani.
Safi kabisa, na bado anaangaliana, anasogea karibu na naona guard Khalfani
Khalfani kuna kitu anataka kuforce.
ashaanza kujua kwamba wapi natakiwa nipeleke kitu gani, na kiukweli
Safi.
mpinzani wake aliachi boya huyu Kihoya huyu kutoka Morogoro, pale maeneo ya Gairo katikati ya Morogoro na Dodoma hapa, anapiga kiboya.
Kihoya. Safi, anapiga low kick nzuri.
Khalfani kakubali, kapiga nyingine. Khalfani sasa akasema tupigane, kama tunakwenda hapo tuanze kupigana, lakini Kiboya ameonekana alivyoanza ndio anavyopeleka na amepiga target sehemu ile ile.
Anavyokuwa na anaendelea hivyo hivyo. Hii ni low kick karibia ya 4 naiona kwa Khalfani, anapigwa, kapiga ndani, kaikosa. Nani huyu Kihoya naona anaenda mbele, Patrick anarudi nyuma. Hana mchezo wa kushindana. Ukija anakuacha, ukisimama anasogea yeye mbele, anakupiga, ukija anakuacha peke yako. Sasa ni mchezo mzuri. Kama wataendelea hivi mpaka raundi ya tatu, nafikiri tutapata burudani sisi na mpaka watu wa nyumbani.
Ila hofu yangu ipo kwa mabondia wote wawili, guard zao ziko chini sana kabisa, na kwamba kama likotakota lolote linatokea ujue safari imekwisha, na
Bado ziko chini. Wanashikilia mtutu. Khalfani kama atafumuka na kukamata shingo ya Kihoya kutafuta vifuti ni rahisi, kwa sababu Kihoya hata ngumi ikimkosa anainama peke yake. Ila Kihoya ana low kick nzuri. Sijajua low kick yake anapigia kwenye ugoko au kwenye kibao cha mguu. Low kick ya sita, lakini naona Khalfani atetereki, yuko stable kabisa.
yuko stable kabisa.
Ya saba hiyo nafikiri inakwenda.
Yani ya saba kama unavyozidi kwa sababu na
Safi. Okay, kweli anapigia kibao cha mguu, apigii ugoko.
kocha ili iume zaidi inabidi upige ugoko,
Ili upige ugoko kwa sababu ni mfupo kagonge kwenye nyama. Nyama inakuwa inachanika.
na ukipigwa block nzuri hapo matatizo.
Yaani Khalfani akikunjia kwenye goti, Kihoya arudi. Arudi. Tumesikia anaambiwa apige tena huo mguu, tayari kuna udhaifu ushaonekana. Khalfani asifanye masiara Patrick, huu ni mchezo. Akachiana endelea kumsoma, dakika zinakwenda, sekunde zinakwenda, raundi zinakwisha. Kihoya katulia, hana wasiwasi, anapiga low kick, anapiga jab, anapiga right, anarudi nyuma.
Na hesabu kwamba kapiga pale kwa kampiga Khalfani low kick 8.
Karibia 8 ya pili, ya tatu mpaka 8. Angalia raundi ya pili.
Pili hiyo ndani ya octagon kati Khalfan dhidi ya Kihoya. Khalfani huyo mwenye bukta ya blue na nyeusi, Kihoya ni mwenye bukta nyeusi tupu. Nipija sasa raundi ya mabondia ilishakwisha. Sasa makocha wamesema nini hapa? Sasa ndo tutagundua jitihada ambazo zipo. Ni pambano ambalo lina ufundi, unaweza usiuone, lakini ni ufundi wa hali ya juu kwa sababu Kihoya jinsi anavyocheza kama alivyosema Hamis kwamba anakuruhusu uende, Lakini ukimshambulia anajua anakuacha, ukisogea kwa upande wako anakufuata.
Anakuacha.
Na muda umesimamishwa kutokana na utelezi, maji yale ambayo yalikuwepo pale, muda umesimama mpaka pamalizike pale chini.
Kihoya katulia, bado anaonekana hana pressure, hana hofu, ana uhakika na anachokifanya. Na bado Alfani anavuta subira sana. Hii subira sana hii asivute sana, hii heri itaondoka hii. Hii ukivuta sana subira inakuwa si nzuri.
Haya,
Afanye naye mashambulizi.
Alfani yeye bado anafanya timing yake ya right tu, anataka apige ngumi ya kulia, aweke sawa, apige ngumi lakini Kihoya anaonekana naye kagundua kwamba sikubali. Kifuti kizuri, kifuti kizuri sana na urefu ule, amepiga roba.
Nzuri.
Ambaye hapana, hapa mambo ya kona kona za kupiga roba hapa hamna. Piga ngumi nyingine.
Bado anajaribu kutumia low kick nyingi. Safi. Piga right imenasa vizuri, piga kifuti cha tumbo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Tafuta cha nne, cha nne. Safi, pigwa hapa. Alfani bwana ana uppercut. Ndio sasa nimeamini sasa hivi kwamba yeye alikuwa anategemea sana uppercut.
Hapa kati. Umejua ya umemkumbuka.
Lakini pia bado haimsaidii kwa sababu yeye ni mfupi.
Hiyo nyingine tena.
Hiyo nyingine uppercut ndio silaha yake. Na lakini mimi kama ananisikia apige haya makota kama aliyopiga sasa hivi itakuwa ni nzuri kwa sababu huyu ni mfupi, huyu mwenzie ni mrefu.
Ndio.
Sasa uppercut si nzuri sana kwa yeye, yeye ni mfupi. Safi, piga chapi, piga low kick nzuri.
Na Kihoya naye aangalie kwa sababu anayo nafasi ya kumaliza kwa sababu ule mguu umeshaanza kupata madhara.
Unajua Alfani amekuwa kama vile kashaanza kukubali matokeo.
Yeah.
Unaona kapigwa ndani, anapigwa nje, anazungusha miguu. Anakimbia ovyo. Kashaanza kuhisi kwamba labda sina ninachokifanya kwa huyu mtu. Na nani huyu Kihoya bado ana relax, anapiga ana relax. Hajaamua kwamba huyu kashaonyesha kukubali ni mforce. Yaani ingekuwa mimi hapo raundi ya pili sikuachi na kuforce. Safi, nzuri.
Piga vizuri sana combination, kapiga kaachia.
Safi, napiga low kick, napiga jab.
Alfani, shughuli kwa Alfani imekwisha kwa sababu Kifuti amepiga kila kitu Kihoya, kila kitu kinachohitajika katika mchezo.
Tena. Nzuri. Safi. Piga kifuti. Alfani bado azimsaidii kitu. Safi, kota nzuri, ingia ndani, endelea tena. Safi, huna kifuti Alfani, mwisho kainama kaja kwenye kiuno chako, huna kifuti.
Sasa ndo kagundua Alfani kwamba kuna kublock na kaweza kufanya block nyingine, lakini Alfani akili inaendelea kuacha mwili taratibu taratibu.
Ni low kick. Hakuna kitu kibaya kama low kick zinakuchanganya. Unafikiria maumivu ya paja afu ndo mguu umesimamia huo huo huko, unafikiria kupigana, unafikiria kupigwa tena, kuona kwa hujui ufanye nini, anapigwa nyingine, mguu wa mbele anabadilisha miguu sasa Alfani, mara anaweka kushoto mara kulia. Safi.
Bado anaendelea moja baada nyingine, lakini kwa sheria za mchezo huu anachokifanya Kihoya ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu anahesabu pointi nyingi sana kwa low kick.
Unajua Patrick, hata sisi wasemaji na watazamaji waliokuwa majumbani wanaweza wakajaji hii fight kwa sababu mapigo yanahesabika. Tunaona akapiga vifuti viwili sehemu moja, anapiga low kick, anapiga ngumi, akitaka kupigwa yeye anatembea, anarudi nyuma. Kwa hata wewe uko nyumbani unaweza ukahesabu ukajaji, huyu kapiga hichi, kapiga hichi.
Linaendelea raundi ya mwisho ya pambano hili na wakutanisha wababe wawili, Khalfan Hamis akipambana na Alitach Kihoya kutoka kule Gairo Morogoro. Alitach Kihoya yuko sawa sawa kabisa, akiwa anataka kuthibitisha. Piga combination nzuri sana Alitach, piga nyingine Alitach anapiga nyingine tena pale.
Nzuri, safi.
Alfani anasema bado nipo. Unaweza ukajiuliza Alitach Kihoya, ukadhani Gairo huyu au Alitach inatoka Kenya hapa.
Ni kweli wa Gairo huyu au fix tu?
Alitach anaonekana na principle ya eneo ambalo ametoka kwamba alikuwa anacheza kickboxing kweli kweli.
Ya, ni kweli, ni kweli. Unajua sasa hivi Patrick, pia mitandao hii ipo kila sehemu. Huenda kwa unafundisha chuoni na pia unaingia kwenye mitandao unaangalia, unajifunza kupitia mitandao. Na sisi Azam TV tumekuwa kwamba tuna baada ya hapa tunawekea YouTube, kwa hiyo yeye anakuwa anaangalia kwamba hawa mabondia kule nini hawafanyi, nini nikikitumia ni madhara kwao. Kwa hiyo labda nafikiri alikaa muda mrefu akajifunza, akaangalia kwamba mimi nikiingia nitumie nini, na ndicho anachokitumia sasa hivi.
Yeah.
Anapiga low kick zinaonekana, anapiga vifuti, anapiga jab. Yeye ni mrefu, jab inamruhusu. Sijaona mateke ya shingo tu bado, na anakosa la kuinama.
Kosa lake lipo katika kuinama zaidi.
Kuinama.
Naam, ni shughuli inakwenda Alfan akiwa anajaribu kupiga kota kama ambavyo alishauri hapa Maitai Hamis kwamba ile ngumi yake ya kusubiri uppercut inaweza ikapatikana kesho kutwa, lakini akiweza kupiga kota linaweza likampa ushindi, lakini bado mpinzani wake yuko vizuri, na ni kosa alilofanya alivyokuwa anageuka kama Kihoya angekuwa na spidi angekuwa amemaliza.
Hey! Angejibu ya kupiga mawashi nyingine angekutana nayo.
Kihhoya bado ana defend kile ambacho amekifanya kwa raundi mbili zilizopita, na Khalfan akiwa anataka jambo moja tu, ajaribu kumdondosha ili aweze kuongeza wigo wa point, lakini vyote vile ambavyo vinatumika katika mchezo wa kickboxing vimeshamkumba Khalfan.
Nzuri.
Kifuti anakula nyingine Khalfan
Huyo safi.
alikuwa anaenda kushambulia. Unajua wakati mwingine pia sio kuteleza kwa maji yaliyobakia, kuna wengine wanakuwa miguu yao huwa inatoa jasho.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo inawakuta hii hali.
Safi. Nzuri, kajibu low kick kwa low kick.
Alipiga teke nzuri sana, angeweza kumaliza kwa kifuti
Safi. Kuna tatizo kwa Kihhoya, nimeliona anapigwa low kick za ndani, anapeleka mikono chini.
mikono, yeah.
Khalfan anatakiwa feki kama anapiga low kick za ndani apige kichwani, inakuwa inakwenda teke bila wasiwasi. Lakini Kihhoya bado ni mjanja, unajua, anaingia ndani anakulishia kidogo, alafu anakuacha peke yako. Mchezo huu Patrick, unaweza kucheza raundi 10 uchoki, una relax, unapigana, unaenda mbele, unatulia, unarudi nyuma, unatulia.
Taratibu taratibu.
Sekunde zao 10 zilizobakia, lolote tunasema linaweza likatokea ndani ya sekunde 10. Hivi ni Vitasa Plus, ngumi, mateke, vifuti.
Hata sekunde moja. Kihhoya anakwambia nimekuja na leo tulikuwa tumemzoea wasiwasi kupiga suti zake 3P, leo kakutana na 3 piece mle ndani, kila akigeuka anacheka.
Patrick, 1 2 3 kabisa.
Na hii ndio highlight ya round ya tatu, Hamis.
Kwenye pambano letu la saba limechukua raundi tatu kupata matokeo na majaji wameamua kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Benny Kajungi, yeye amescore 28 kwa 29. Judge namba 2, Judge Juma Malenda, yeye amescore 27 kwa 30. Judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye amescore 27 kwa 30. Mshindi wetu kutokea kona ya blue sio mwingine ni Alitach Khoya.
Alitach Khoya.
Asanteni sana.